Pole sana.
Asante.
Usilie, kawaida tu, changamoto. Je, labda umeshafanya juhudi za kujitoa katika chama ili kuokoa maisha ya familia labda?
Presha yangu iko sawa.
Pole. Zulfa, da Zulfa. Huyu amezimia. Hebu zunguka huko. Zunguka huko mwanangu tumsaidie. Dada. Da Zulfa. Wafungue mlango.
Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, umesema kwamba mlivyotoka mkatoka na wewe kaka nje.
Ndio tulivyotoka, kwanza tumesimama pale, ananipa maelekezo kidogo, tumesimama, kuna gari ilikuja kama gari ya Prado nyeusi imepaki pale kidogo, kuna mtu akawa ametoka. Alivyokuwa ametoka pale, amevaa nguo nyeusi, kila kitu cheusi, unaona, yani kila vazi toka chini hadi juu kitu cheusi. Nikamwambia huyu ni nani? Hajanijibu chochote. Yule kaka akasogea hadi tulipo, akaniambia bosi za saa hizi. Sasa nikawa nageuka, mbona huyu ITK? Unaona? Akaniambia nashangaa naitwa boss Malai, sina hela. Sasa pale alipokuja pale akachukua, kuna zilikuwa kadi mbili, ya gari na ya benki pamoja na ufunguo, amefanya hivi, akaniambia vitu vyako hivi. Sasa nikawa nataka kupokea lakini nasita, vitu vyangu. Akaniambia ndio, vitu vyako hivi, kuanzia leo tunakupa wewe. Nikachukua vile vitu. Nilivyochukua vile vitu akaniambia ile pale gari lako. Unaona, nikamwambia gari langu langu mimi au la wewe? Akaniambia kwani hapa umesimama wangapi afu unaongea na nani? Naongea na wewe bosi wangu. Nikamwambia mimi gari langu la kwangu kabisa, au unaenda nalo nyumbani au afu nawarudishia. Akaniambia hapana, yaani hili gari ni la kwako. Nikawa nashangaa mara mbili mbili, kwanza naligeukia naliangalia hili, yaani mimi nilikuwa nateseka nalala njaa, eti leo nakuja kutembelea gari? Hapana. Kamuuliza kaka, hapana, labda umekosea, umemletea mtu ambaye sio sahihi, sio mimi. Hebu uliza vizuri. Akaniambia ni wewe. Sisi tukishatoka mle ndani kupewa maelekezo, tunapewa direct na tunaonyeshwa mtu fulani hivi kavaa hivi na hivi, nenda utampa vitu. Kwa ni wewe. Nikapokea vile vitu akaniambia kwa unaweza ukatumia kuanzia leo. Nikamwambia lakini mimi sijui kuendesha gari. Akaniambia sawa, tunakupa ofa kwa leo, tunakuendesha hadi unapoenda, ila kuanzia siku zinavyoendelea, kuanzia kesho utatafuta mtu wa kukuendesha. Basi nikamwelekeza hadi napokaa, nikapelekwa hadi kwa huyo rafiki yangu. Kaenda pale tukamkuta nani, tukapaki pale gari nje, akaondoka zake. Alivyoondoka, alivyonikabidhi vile vitu, nikamwambia kaka, na hizi kadi nakupa wewe zile nani za benki na ya gari. Akaniambia hivyo vitu vyako ni vyote, ni vyote ni vya kwako. Umeona? Basi nikawa siamini na furahi, lakini bado na uoga. Unaona, kupokea ni kupata utajiri ni wa ghafla ghafla, sio mchezo, unaona. Alafu ukiangalia huja kushika hata 10,000, yani ukakaa naye hata kwa saa. Basi nikaingia ndani nikamkuta rafiki yangu ana watch TV, anaangalia TV pale na movie. Kwanza nilienda nikamkumbatia, nikamwambia rafiki yangu, kweli umeniweka kwenye maisha mazuri. Akaniambia ile ni hata sio muda wa kunishukuru. We mshukuru tu Mungu umenipata. Unaona, sio mimi wa kushukuriwa, mshukuru tu Mwenyezi Mungu wako. Nikamwambia asante, lakini nikawa nataka kumuuliza. Akaniambia mbona kama una wasiwasi? Una shida tena na hela? Pale nilikuwa sijaangalia list yani ya benki. Unaona? Akaniambia kwanza umebeba nini? Akachukua pale nikampokonya. Unaona? Nilivyompokonya ile list nikamwambia, hebu ngoja kwanza niangalie, maana hata sijaangalia kwanza hata ina kiasi gani.
Naam, kwa vitu ambavyo umekutana navyo kule mjini ulivyopelekwa na yule brother, je, rafiki yako alikushauri nini au ni mwongozo gani alikupa ulivyofika nyumbani?
Kwanza tulivyotokea kule posta, nilivyoingia ndani pale na vitu vyangu nilivyokabidhiwa pale ni makaratasi nini, nikamwambia rafiki yangu kuna kadi ya benki hapa nimepewa na ya gari na funguo, ila sasa mimi siamini kama kweli kuna hela, kwa sababu mimi kwanza siwafahamu. Akaniambia hamna, mimi nachojua wale Huwa wadanganyi, wako serious kweli, ila mimi na hakiki kama unataka uaminifu zaidi, nyenyuka ujiandae, twende nikupeleke benki ili ukahakiki kama kweli kuna hela. Basi bwana, mimi sikujiandaa kwa sababu nilikuwa nataka kweli niangalie kama kuna hela kweli. Tukanyanyuka pale, akaingia kwenye gari akaendesha, maana mimi sijui kuendesha gari, kwa sijui. Tukatoka tukaenda hadi NMB Bank, tukaenda kutoa hela. Kweli bwana, tumefika pale tunakabidhi pale kadi, kweli tukakuta kuna milioni 600.
Milioni 600.
Ndio. Kwanza alivyonipa ni burungutu moja la hela, nikamwambia basi chukua hizo zingine. Kwa sababu mimi hela nyingi nafanyia nini? Kwanza sije kushika hela nyingi, kwanza naona kama nitazipeleka wapi. Maana basi akaniambia hapana, yani kitu ni cha kwako. Mimi siwezi kuingilia hela zako, mimi hela zangu ninazo, kwanza naona hizi ni ndogo. Kwa wewe ni maamuzi yako, kama utaendelea kukaa kwangu, kama utaenda kutafuta nyumba ununue, kama yani utaenda kijijini, kwa ni maamuzi yako, mimi nisha kusaidia, msaada wangu ndo umeshia hapa. Basi nikaenda hadi nyumba, tukarudi hadi nyumbani kwake. Nikaenda pale nikamwambia basi hapa cha msingi kesho asubuhi mimi unisindikize au unipe dalali yoyote nisaidie kutafuta nyumba. Katafuta nyumba, nikanunua nyumba. Nilivyonunua nyumba nikatafuta mtu wa kunisaidia kunifundisha kuendesha gari. Kasaidiwa pale, nikajua kuendesha gari. Pale nikawa nawasiliana na wazazi wangu vizuri, mimi sikuambia chochote kweli kama nilivyoambiwa. Katafuta pale babangu siku moja, nikaongea na mama pia, nikaambia mimi nataka nimchukue mdogo wangu, sababu kulikuwa na mdogo wangu alikuwa yani ana akili fulani hivi. Kasema huyu nikimchukua nikakaa naye, kwa mfano nikampa elimu, atakuja kuwasaidia pia na wadogo zake kwa baadaye, unaona. Kamchukua mdogo wangu akasema sasa wewe unakaa kwa rafiki yako. Maana mimi sikumwambia mpaka nishanunua nyumba nini. Kaambia hapa sasa hapa baba akawa na wasiwasi. Sasa unakaa kwa rafiki yako, afu tena unataka kumchukua ndugu yako. Sasa unaona kama unaleta balaa. Tunaonekanaje tuko mjini, tunaonekana kama ni tunampa mzigo rafiki yako. Nikamwambia hapana baba, wewe kuwa na amani, mimi namchukua. Nikawatumia kama milioni 1. Wengine wakampa nauli, wakamwelekeza mpaka mimi nikaenda Mbezi kumpokea. Nikamwita kwanza, mdogo wangu akawa anashangaa, dada, wewe unajua kuendesha gari? Kwa sababu anajua maisha yangu, au ushapata ajira? Nikamwambia ndio nishapata ajira, mimi sasa hivi na kazi yangu. Nikamdanganya hivyo. Of course maisha yangu yalikuwa mazuri kwa sababu kwanza nilikuwa kama tajiri kwa muda mfupi. Pale nilivonunua pale nyumba Mikocheni, nilinunua nyumba yangu, kaita nikanunua nyumba kama tatu pale Mbezi. Nilivonunua pale, mnaweza mkashangaa kwamba kwa hiyo milioni 600 nimenunua vitu kwa wakati mmoja, magari manne, nyumba tatu. Hapana, ni kwa sababu ila hata kama nikitoa milioni, yani na recover inabaki ile ile, unaona? Yani nikitoa milioni 600 inabaki ile ile milioni 600. Kwa sina kazi yote, lakini ile inaingia kwa wakati.
Kwa hiyo ni kila ukitumia fedha unaikuta ile ile balance haishuki.
Ndio ile vile vile yani naikuta.
Sasa hiyo haikukutisha?
Of course inanitisha kwa sababu ni hela nyingi afu sina kazi, yani sijawahi kwenda yani kwa mfano kujishughulisha kusema napeleka hivi hivi na vile, hapana, nipo tu nyumbani, hela inaingia tu.
Kwa hiyo kipindi hicho sasa una fedha kama hizo, una uhakika wa maisha,
Nimemsomesha mdogo wangu amefika kidato cha 4, ila kilichokuja kutokea kwa baadaye ni kwamba yani babangu alikuwa anampigia mdogo wangu, anawasiliana naye, kumbe mdogo wangu anamwambia dadangu ana maisha mazuri nini, unaona. Siku moja tumekaa ndani, mdogo wangu ananiambia, dada, mbona wewe una uwezo sana, yani uwezo umeupata pataje hata kama ni kuajiliwa, lakini mimi nakuwa na mashaka, mbona yani umekuwa tajiri ghafla, afu wazazi wetu nyumbani hawana nyumba nzuri, tupo tu kwenye ile nyumba kama ya zamani bado. Kama mdogo wangu wetu tulia, mimi wazazi wangu nawafikiria sana, japo tu yani nafikiria nitaanzaje kuwajengea, lakini nitakuja tu kijijini nitawajengea. Kwa anakuwa na wasiwasi, lakini baba akamwambia baba kwamba dada ana uwezo, ni tajiri, Unaona? Baada ya baba kumuuliza kwamba mdogo mwanangu unaishi vipi hapo na dada yako, ni akawa anamuelezea hivyo ni dada ni tajiri, ana uwezo, ana magari, ana majumba. Unaona? Baba akawa na mshangao. Unaona? Kwa nini? Yaani huo uwezo hata kama ni kuajiliwa, yaani huo uwezo amepataje kwa miaka hii kadhaa tu, hata miaka 3 bado kwa tajiri tu ghafla? Hapana. Mmoja baba akanipigia simu. Kunipigia simu akaniambia, mwanangu, za huku salama. Nikamuuliza cha kwanza, kwa sababu nishajua maisha ya nyumbani magumu. Sasa kumbe pale nilivyomuuliza baba, kwani mmekula, kwa aliona kama namkejeli, kwa sababu mimi nina maisha magumu nini, ndo akajua hivyo. Akaniambia wewe wewe tajiri, wewe utajiri umeutoa wapi ghafla ghafla hivyo sijui nani. Akaanza kama kupanic, ananifokea. Nikamwambia baba, mimi nawafikiria sana, mimi sasa hivi na hela sawa, sijakataa, ila mimi nitawajengea nyumba baba yangu, msijali. Baba akawa na panic, hapana. Tuna mashaka na wewe mtoto wetu, nadhani kila kitu unachokifanya hapa tukijui, sisi tunajua kila kitu. Nikamwambia mnakijua kipi yani? Usitudanganye, sijui tumeajiriwa sijui na nini. Hizo hela tunajua umezitoa wapi. Si unajua wazazi wangu afu ni wenye dini sana. Kwa kitu kama wakujua ni nimejiunga FREEMASON yani ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo yani familia yangu ikawa imenitenga.
Je, walijuaje kama wewe umejiunga FREEMASON? Yani walijuaje? Ni nani hasa alikuwa amewaambia wakati hii issue wewe ulikuwa unafanya siri?
Okay, kwanza ni kitu ambacho hata mimi kwanza nilishangaa kwa sababu hata mdogo wangu kumwambia kwamba mimi nimejiunga, hapana, ni kitu ambacho sijawahi kumwambia mtu yoyote, tofauti yani siri yangu na rafiki yangu, sijawahi kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kilinipa simanzi sana, yani nilishindwa hata kumwamini hata mdogo wangu mle ndani, kwa sababu kwanza yani sikumkasirikia wala kumuuliza chochote, kwa sababu yani ni kitu ambacho kinanipa wasiwasi. Mdogo wangu mwenyewe hajui, unaona, hakuna jirani yoyote anayejua. Unaona, kwa ndo maana nikajifikiria na nikamwambia au amejuaje, lakini kumbe nilichokuja kujua kwa baadaye alifuatilia. Unaona, akaenda pale kwa kakangu yule wa mamangu mkubwa akamuuliza nini, lakini akamwambia mimi sijaajiriwa. Unaona, labda mimi nafanya kazi yoyote lakini sijaajiriwa na serikali. Kwa pale ndo babangu wakajua kwamba mimi nimejiunga na FREEMASON kwa sababu kwanza ni tajiri. Unaona hata kama ni kuweni kwanza kwa haraka haraka tu mwenyewe ni uifikirie tu yani hata kama ni kwa ajili ya serikali mishahara yani wanayotoa ni tofauti na pale yani napokea mimi yani kwa siku au kwa muda yani kazani hata kwa masaa 24 napokea milioni 1 hivyo.
Je, baada ya familia yako kufahamu kwamba umejiunga na FREEMASON, reaction yao ilikuwaje?
Kwanza familia yangu ilinitenga. Yaani kwanza baba alisema hataki msaada wangu wowote, unaona, akawa anamshauri mpaka mdogo wangu arudi nyumbani, watakuwa wanamsaidia mpaka atamaliza masomo. Lakini mimi nikamshauri mdogo wangu, baki hapa, mimi nitakusomesha kwa siri wasijue. Lakini mimi familia yangu walinitenga, nikawa hata nikimpigia baba simu apokei, mama pia apokei, hivyo. Yaani familia ni kiujumla, sio baba tu, yani hata mamangu mdogo alinisomesha naye alinitenga pia, ndugu wote.
Kwa hiyo baada ya kufahamu kwamba umejiunga FREEMASON, ndugu walikutenga na hata ukiwatumia misaada wakawa wanakataa. Kwa hiyo
Ndio walikuwa wanakataa na wananitukana kabisa na kunifokea, kunipani ghadhabu kwamba hatutaki hata mia yako, hata yani hata tumni hawataki.
nyumbani maisha ni magumu, wewe una fedha, unatumia fedha, unataka kuwasaidia, kwa vile umejiunga FREEMASON wanakataa. Kwa nini hasa? Hofu yao ilikuwa ni nini? Kwa sababu wewe ndo umejiunga, wao kwa nini walikuwa wanaogopa?
Kwanza nyumbani kwetu, yani wazazi wangu kwa ujumla ni watu wa dini sana, wameshikilia dini sana. Kwa ndo maana yani hata ile walivyosikia mimi nimejiunga na FREEMASON, yani sijui walijuaje, wanajua wao walivyogundua mimi nimejiunga na FREEMASON walinitenga kwa sababu hiyo, kwa sababu mimi nimejiingiza kwenye mambo ya shetani. Unaona? Kwa ndo maana wakaamua kunitenga kwa sababu wao ni watu wa mcha, wanamcha Mungu sana. Enyewe wazazi wangu walikataa misaada kwa sababu kwanza wanajua mtu akishajiingiza kwenye kundi hilo kwa baadaye lazima atatoa nini? Sadaka kama kafara. Kwa hiyo wanahisi labda naweza nikamtoa mdogo wangu au mama au baba. Kwa ndo maana wakaepukana na mambo hayo.
Sawa sawa. Na Kuhusiana na hiyo issue ambayo imewaogopesha wazazi wako, mambo ya kafara na vitu vingine kama hivyo, je, kuna changamoto yoyote ambayo umepitia tokea ujiunge Freemason? Kwa sababu umetuelezea jinsi gani ulivyonufaika, maisha yako yamebadilika, yamekuwa mazuri. Kwa upande wa changamoto, ni zipi ambazo umepitia tokea ujiunge Freemason?
Kwanza nishawahi kuwa na mpenzi. Nilivyokuwa na mpenzi kwa muda kidogo, nilifanikiwa kupata ujauzito. Ujauzito nikajifungua mtoto wa kike, kakua, kafikisha mwaka mmoja. Baada ya hapo akaiaga dunia.
Kisha mwaka mmoja ali?
Alifariki.
Oh, I say pole sana.
Asante.
Na baada ya hayo kutokea, labda nini hasa kilisababisha kifo chake?
Kwanza nilibaki njia panda, sikuelewa mwanangu alikufa kufaje, yani nilikuwa nina yani kama chizi, yani nilikuwa ni kama mwendawazimu. Ikabidi siku moja nimfuate rafiki yangu nyumbani kwake, nikamwambia, rafiki yangu, nimejifungua mwanangu hivi, kama unavyojua mwanangu ulikuwa unamuona kakua kafikisha mwaka kafariki. Kwa yani bila kuumwa, yani kafa ghafla ghafla tu. Ndio maana yani nimekuja hapo kuomba yani wewe unipe ufumbuzi, mwanangu amekufa kufaje, maana alikuwa haumwi hivyo. Rafiki yangu pale jibu alonipa aliniacha njia panda, akaniambia kwamba we rafiki yangu, hizo hela unazotumia unajua lazima watu hawa watafanya nini, watataka nini? Sadaka, damu. Ko nikamwambia sasa hata kama ni damu, lakini mbona sikuombwa? Au labda wakuja pale wakanieleza wakasema hapana. Dada, rafiki yangu alichoniambia hapana. Yani hapo, yani pale ukishaenda pale kwa sijui eti ukishapata pale sijui eti waje wakwambie tunataka mtoto fulani hivi au tunataka mama kwa, hapana. Wao hawana hicho. Kwa pale washachukua sadaka yao. Nikamwambia lakini baada ya kwenda pale wakuniambia kwamba watakuja watachukua mwanangu kwa baadaye. Kwa nini wamenifanyia ghafla ghafla wamemchukua mwanangu? Akasema sasa wewe unalaumu nini wakati wewe hela unazitumia kwa raha? Mbona hela ukusema wamekupa hela bila kukwambia? Unaona pale tukawa tunapishana kama kauli na rafiki yangu hivyo.
Na baada ya hayo yote kutokea, labda baada ya kufahamu kwamba mwanao amechukuliwa kama sadaka, je, labda ukuwa na wasiwasi kwamba kinachofuata ni nini, kwa sababu ameshachukuliwa mtoto na we bado unaendelea kutumia fedha, maisha yako bado yako vile vile, una enjoy maisha, labda ukudhania kwamba kuna kitu kingine tena watakuja kutaka labda mtu mwingine kama kafara?
Yeah, wasiwasi nilikuwa nao kwa sababu nikitaka kuangalia kwanza pale nyumbani nakaa na mdogo wangu ndo mtu wa karibu, kwanza nilijua direct watamchukua mdogo wangu, kwa sababu pale wakija yani kama walivyomchukua mwanangu, yani nilijua kabisa, yani nikawa naishi na mdogo wangu pale naogopa kwa sababu anaweza akamchukua mdogo wangu, sababu mwanangu hakuniambia kuwa nataka tumchukue mtoto. Kwa hiyo nikawa najua direct watamchukua mtoto, yani mdogo wangu au mama yangu au yoyote. Kwa hiyo nikawa naishi kwa uoga.
Na labda umeulizia kwamba je, kama kuna mtu mwingine atafuata kama kafara?
No, sikuulizia kwa sababu kwanza yani kwenda pale yani inahitaji uwe na ujasiri fulani. Yani kwanza kuulizia, yani inatakiwa kwanza uwe na moyo.
Watu waga wanazungumzia hii issue ya Freemason kwamba labda kuna vikao waga wanafanya, kuna vitu waga mnajadili. Ni nini hasa ambacho mnakifanya, au ni kama tu ulivyotuelezea ndio hivyo hivyo ilivyo?
Ndiyo, vikao lazima, kwa sababu yani kila mwisho wa mwezi lazima nitasafiri kwenda Lagos, Nigeria kuhusu vikao. Na usipoenda, usipofika pale kuna adhabu kali itatokea.
Kwa hiyo maisha yako ndo hivyo yalivyo, changamoto ndo hizo ulizokutana nazo.
Yeah. Kwanza nilichoachia hapa ni kwamba kuwapa fundisho wanaonitazama kwa sasa wasipende yani kuona yani kuchukulia kitu simple, njoo fanya kazi, wanaona yani kitu cha haraka haraka kupokea ila ya kubwa kwa wakati yani ambao yani wawe makini sana, kwa sababu mimi mwenyewe hapa na wasiwasi kwa sababu mwanangu alikufa mwaka jana miezi kama hii. Kwa hapa naona kama yani nahofia kwanza, yani kati ya familia yangu mmoja wapo anaweza akachukuliwa, kwa sababu mwanangu alichukuliwa kama tarehe kama za leo. Naomba nishukuru kwanza kwa wito wenu, mmekuja hapa.
Nachoambia wanaonitazama, yani kama funzo, wasikurupuke yani kupewa tu kazi, yani kama nilivyofanyiwa mimi, yani nakuja napewa hela, yani naona kama nimekuwa don vile, yani tajiri, kumbe kuna madhara yake kwa baadaye. Kwa yani mimi hapa kwanza nina wasiwasi, mwanangu amechukuliwa mwaka jana miezi kama hii na tarehe kama hizi, kwa hapa nahofia kitu kimoja, yaani kati ya familia yangu mmoja wapo anaweza akachukuliwa kama alivyochukuliwa mdogo wangu mwanangu. Kwa hapa naogopa sana, yaani
Pole, pole sana.
naogopa sana kwa sababu familia yangu naipenda, japo kwamba hata kama imenitenga sina namna.
Pole sana.
Asante.
Usilie, kawaida tu, changamoto. Je, labda umeshafanya juhudi za kujitoa katika chama ili kuokoa maisha ya familia labda?
Presha yangu iko sawa.
Pole. Zulfa, da Zulfa. Huyu amezimia. Hebu zunguka huko. Zunguka huko mwanangu tumsaidie. Dada. Da Zulfa. Wafungue mlango.